Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia Country Director na mwenyekiti wa kamati ya Tanzania Business Forum 2024. Leo tumekuja mbele ya waandishi wa habari kutoa taarifa kwa umma kuhusu Tanzania Business Forum 2024, kongamano la wajasiriamali pamoja na wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wako nchini pamoja na nje ya nchi. Hii ni mara ya pili ambapo tunafanya kongamano hili na tunafanya siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 8 katika ukumbi wa JNICC, Julius Nyerere International Convention Center. Dhumuni la kongamano ni kwanza kuwaleta pamoja wajasiriamali na wafanyabiashara waweze kujifunza, lakini cha pili waweze kutengeneza mitandao ya watu sahihi kwa maana ya networking, na pia kubadilishana fursa mbalimbali ambazo wanaweza kazitoa kwa mfanyabiashara kwenda kwa mfanyabiashara kwa maana ya B2B au B2C, mfanyabiashara kwenda kwa mteja. Lakini pia mwaka huu tunategemea tuongeze kipengele cha B2G ambayo ni business to government, kwamba mfanyabiashara akutane na taasisi za serikali ambao zinaweza zikamsaidia kupeleka biashara yake mbele, taasisi kama SIDO, BRELA, TRA na taasisi nyingine ambazo zinadili na wajasiriamali. Hayo ndio madhumuni makubwa ya kongamano la Tanzania Business Forum. Kongamano la Tanzania Business Forum lilikuwa limepangwa kufanyika tarehe 10 mwezi wa 8, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, moja ya sababu ni wajasiriamali wengi walikuwa bado wako Morogoro pamoja na Dodoma kwenye maadhimisho ya nane nane. Kwa hiyo maombi ya wao kushiriki ilibidi tuyaheshimu, lakini pia kuna sababu nyingine ambazo tumezizingatia ili tuweze kuwafikia washiriki wengi zaidi, kwa sababu hao ndo walengwa wenyewe. Kwa hiyo ndo maana tumeisogeza mpaka tarehe 24 na itatoa wigo mpana kwa hata wale ambao walikuwa nje ya mkoa Dar es Salaam waweze kujipanga ili tarehe 24 waweze kuwepo kwenye Tanzania Business Forum. Siku ya event, kongamano la Tanzania Business Forum, tunatarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na yeye ataweza kuongea na vijana, wanawake na wajasiriamali ambao watashiriki siku hiyo, na tutakuwa na exhibitions mbalimbali au maonyesho ya bidhaa na huduma mbalimbali, na pia tunawashukuru wote ambao wameweza kutusupport, sponsors, exhibitors ambao wote wameweza kuweka mkono wao ili event yetu iweze kufanyika. Lakini pia tunawaalika pia wengine waweze kusupport ili kongamano liwe kubwa zaidi, ili wafikie watu wengi wengi zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu binafsi unataka kujifunza, karibu sana. Lakini pia kama wewe ni muonyesha bidhaa, una bidhaa zako unataka kuzionyesha siku hiyo, karibu sana. Lakini pia kama wewe ni sponsor unatamani pia brand yako iweze kujulikana kwa wajasiriamali na washiriki wa siku hiyo, basi wote mnakaribishwa.
Naitwa Shamsi Ramadhani maarufu Duka Huru. Mimi ni mtaalamu wa mikakati ya biashara kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni mmoja wa walimu katika Tanzania Business Forum ambako nawakilisha mafunzo na elimu juu ya mitandao ya kijamii. Kama kauli mbiu ya serikali inavyosema, tujifunze matumizi sahihi kuhusu mitandao. Sasa katika Tanzania Business Forum, kazi yangu mimi ni kujenga uelewa kwa Watanzania wajasiriamali walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, namna ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii kukuza au kujenga au kuzalisha ajira au kipato ili kuendana na mabadiliko ya dunia sasa hivi. Mimi ni mmoja wa walimu tu, lakini wako walimu wengine wengi wabobezi. Lengo la sisi walimu ni kumjengea uwezo wa kuendana na dunia ya ushindani ya sasa hivi na mabadiliko ya kiteknolojia. Kutengeneza biashara inaweza ikawa rahisi kwa karne hii, lakini kwa mwongozo sahihi wa walimu na wabobezi katika fani mbalimbali katika forum hii, Watanzania watapata nafasi ya kujifunza kwangu na kwa walimu wengine namna ya kutengeneza biashara ambayo inaweza kushindana katika ushindani wa leo, lakini pia kuendana na mabadiliko ya teknolojia na digitali. Karibuni sana, tukutane siku ya event tarehe 24 ya mwezi wa 8.
Naitwa Jasmine Halfan, ni project manager wa taasisi ya Road to Success. Taasisi yetu inadili na wanawake, vijana na wajasiriamali, na mwaka huu sisi tumeandaa Tanzania Business Forum kama ilivyo mwaka jana na miaka ya nyuma tunavyofanya mafunzo kwa wajasiriamali na vijana kwenye nyanja tofauti tofauti za biashara. Tunawakaribisha tarehe 24 mwezi wa 8 kwenye ukumbi wa kimataifa wa JNICC. Karibuni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.